Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Gilly Bonny Online TV ni siku nyingine safi sana ambayo tunakutana sisi pamoja na wewe katika mahojiano maalum na mheshimiwa huyu anaitwa Mbarala Maharagande. Yeye ni naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa CUF. Wengi mnafahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya chama cha wananchi CUF hivi sasa, upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, kadhalika upande wa Maalim Seif Sharif Hamad. Nayezungumza naye niseme wazi kwamba ni upande wa Maalim Seif Sharif Hamad. CUF kule wanaendelea na mikutano na mambo mengine, tukasema haitapendeza kama tutanyamaza kimya, tusikilize pia upande wa Maalim Seif kitu gani ambacho kinaendelea ili tuweze kwenda sawa katika siasa hizi za Tanzania hivi sasa. Kwa hivyo mbele yenu mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, naomba nimlete kwako sasa Mbarala Maharagande. Nilivyosema ni naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa CUF. Salamu ni jambo muhimu katika Afrika. Mheshimiwa, habari za leo?
Nzuri.
Tunafurahi pia kukutana nawe kwenye mahojiano leo.
Asante sana. Nami pia nimefurahi.
Asante sana. CUF kuna mgogoro wa muda mrefu kidogo, lakini kubwa zaidi ni hiki ambacho kimeibuka sasa hivi. Kuna kesi iko mahakamani, lakini CUF ya Profesa Ibrahim Lipumba wanaendelea mkutano. Niliona kwamba mmepeleka barua kwa msajili wa vyama vya siasa mkitaka azuie mkutano, lakini polisi mkadai kwamba polisi hawajawajibu. Tuanzie hapo, mna majibu?
Kwanza ni washukuru Gilly Bonny Online TV kuja kuweza kusikiliza maoni yetu juu ya mambo haya ambayo yanaendelea. Chama kina utaratibu wa kutoa taarifa rasmi baada ya vikao. Kwa hiyo masuala yote ambayo yatakayohusiana na haya yanayoendelea Buguruni na uchaguzi na nini, tutakuja kuyatolea tamko rasmi la chama. Kwa hiyo haya ni maoni ya Maharagande kama naibu mkurugenzi wa habari, kwa sababu ni mtendaji wa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya chama chetu, na nimekuwa nikiyasemea mengine, labda kama ulivyokuwa utakuja kueleza mambo ya mahakamani, mambo ya bodi na vitu vingine. Kwa hiyo tulipata nakala ya hukumu ya Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga tarehe 28. Hii ni kesi namba 248 ya mwaka 2018 iliyofunguliwa na Naibu Katibu Mkuu Tanzania Bara Joram Ruhabura Bashange na Nasoro Ahmed Mazrui dhidi ya Lipumba, Mashaka Ngole, Magdalena Sakaya, Kambaya, Jafari Mneke na wengine 16 katika shauri hili. Madhumuni ya shauri hili ni kupinga kufanyika kwa mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF ambao umekusudiwa kuitishwa na Ibrahim Lipumba na wenzake. Baada ya kupitia maombi yetu haya, Mheshimiwa Jaji katika ukurasa wa 5 ameeleza kwamba respondent hao walalamikiwa au washtakiwa namba 1, 3, 4, 6, 7, 15 na 16 kwa mujibu wa mawasilisho ya documents katika mahakama wanaonekana kuwa wamesimamishwa, kama hapa alivyoandika kwamba where the affidavit in support of application kwa hawa respondent ambao nimewataja were suspended from the party, wamesimamishwa katika nafasi za uongozi. Na respondent number 9, 10, 11, 12, 13 na 14 were expelled from the party, wamefukuzwa kutoka katika chama cha wananchi CUF. And the second respondent, fifth and eighth respondent have never been elected or appointed by any valid organ of the Civic United Front CUF chama cha wananchi. Yani hawa watatu hawakuchaguliwa au kuteuliwa na mamlaka halali ya chama cha wananchi CUF. Mathalan kama Zainabu Mndolwa, Jafari Mneke na wengine wameteuliwa na watu ambao wamefukuzwa. Kwa hiyo jaji baada ya kupitia hii, mwisho akatoa order, amri, kwamba anasema without much ado, same is hereby granted, kwamba bila kuzunguruka na kukatakata kona, Maombi haya yamekubaliwa ya kuzuia mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF. And the respondents are hereby restrained. Hawa walalamikiwa wote, Lipumba na wenzake, wanazuiliwa, and their agents, na wakala wao, or any person acting on their capacity from organizing and convening national general meeting in the name of the Civic United Front CUF Chama cha Wananchi, pending the hearing and the determination of the case number 84 of 2018. Kwa hiyo haya ndo maamuzi ya jaji. Kwa hiyo tumechukua nakala hii pamoja na covering letter tumezipeleka kwa IGP, kwa RPC na ZCO na kwa OCD wa Buguruni siku 4 kabla ya jana. Ijumaa ilivyotoka tu kazi hiyo ilikuwa imefanyika. Kwa hiyo baada ya kufuatilia juzi, IGP akasema kwamba tuliwasiliana na IGP direct, akasema kwamba sijapokea taarifa zile. Ilikuwa saa 5 za usiku na nikamwambia uko wapi tukuletee. Akasema kesho asubuhi pelekeni kwa ZCO mambo sasa, na jana asubuhi tumeipeleka na ndio ikaonekana kwamba akasema, akampigia simu naibu katibu mkuu wetu kwamba tumeiona na kwa kweli hili ni zuio la mahakama na napeleka kikosi changu kwenda kuzuia mkutano huo usiendelee. Na ndio kile ambacho mmekiona kilichokuwa kimejitokeza.
Mheshimiwa Maharagande, mkutano lakini umeendelea pamoja na kwamba polisi walitia dosari pale, lakini mkutano umeendelea. Sasa ninyi CUF mnasema nini?
Sisi hatutambui, sisi tunaheshimu maamuzi, amri ya mahakama kuzuia mkutano usifanyike. Na kama ipo amri hii ya mahakama pending the hearing and determination of the main case ambayo iko kwa jaji huyu huyu, kwa hiyo maana yake ni kwamba chochote kitakachofanyika katika mkutano ambao umezuiliwa na mahakama kinakuwa haramu tu. Kwa hiyo ule ni mkutano haramu na ni genge la wahuni kama wanafanya kigodoro au nini, lakini si mkutano ambao unaweza ukaheshimika kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF. Ili mkutano mkuu uweze kuwa mkutano mkuu, CUF una utaratibu kwamba lazima zifanyike chaguzi za ngazi ya matawi zikamilike, zinaenda kufanyika chaguzi za ngazi ya kata zinakamilika, zinafanyika chaguzi za ngazi ya wilaya zinakamilika, then ndio mnaita wajumbe wanatoka katika wilaya wanakuja katika ngazi ya taifa. Hakuna mkutano mkuu pale wa chama cha wananchi CUF ambao wajumbe wake wamepatikana kwenye guest house tu, kwamba kuna mtu kaenda kutoka Dar es Salaam kafika Shinyanga kakaa kwenye guest house, kawaita baadhi ya wanachama cha wananchi CUF wakajifungia, nani awe mwenyekiti, nani awe katibu, na wengine wamekusanywa hapa hapa Dar es Salaam, na wengine ambao unaona kuna kibao kimeandikwa kutoka Pemba Micheweni, lakini huko Micheweni hakujawahi kufanyika mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF ambao kolamu yake inahitaji watu wengi kidogo katika ngazi ya wilaya. Ili wilaya iweze kuwa na sifa ya kuwa wilaya, lazima iwe na zaidi ya nusu ya kata zote za eneo lile zimefanya uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia katika matawi. Kwa hiyo ule si mkutano halali kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF, lakini kwa amri ya mahakama ambayo imeuzuia.
Naomba nikwambie, muda mfupi kabla sisi kuanza mahojiano haya, niliona kwamba Profesa Ibrahim Lipumba amekuwa miongoni mwa wagombea watatu waliopitishwa na huo mkutano ambao unaita haramu kuwania nafasi ya mwenyekiti wa CUF. Sasa ninyi mnatuambia nini?
Tunakwambia kama nilivyokuambia mwanzo tu, yes ndo namba moja kwamba amezuiliwa kuandaa, kuitisha, kufanya chochote kile kwa chama cha wananchi CUF. Kama mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF umeharamishwa na mahakama, yanayofanyika humo yatakuwa halali? Itakuwa ni haramu tu, na nadhani wanajifurahisha tu.
Mheshimiwa Maharagande, hebu nisaidie kitu kimoja. Kwa mujibu wa katiba nadhani kiuhalisia mnatakiwa mfanye uchaguzi ndani ya CUF, sio? Sasa kama mnatakiwa mfanye uchaguzi ndani ya CUF, anachokifanya Lipumba ni anafuata katiba ya CUF.
Hafuati katiba ya CUF kama nilivyokujibu. Kwa sababu kwamba ili mkutano mkuu uwe mkutano mkuu lazima uitishwe na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kuwe na utaratibu wa wajumbe wake kupatikana katika ule utaratibu ambao nimeueleza kwa mujibu wa katiba. Wanaanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, alafu wanakuja huku. Lipumba hana Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa sababu Baraza Kuu lina wajumbe 63. Kati ya hawa kuna wanne wamehama chama Kuna mwingine ameenda CCM kutoka Arusha kule, kuna mwingine ameenda ACT na mwingine Chifu Wemba yule amekwenda ADC. Wawili kati ya hao wamefariki dunia. Kwa hiyo wamebakia wanachama 57, I mean wajumbe 57. Kati ya wajumbe hawa 57, wajumbe wanamuunga mkono Lipumba walikuwa ni 13. Na ndio hawa ambao wamewasilishwa nyaraka zao mahakamani kwenye kesi ile ambayo imefanywa maamuzi tarehe 18 ya Februari mwaka huu kwamba ili bodi yenu ya wadhamini imechaguliwa na nani. Wakapeleka idadi ya wajumbe 15 ambao kabla ya wale wawili kuja kufariki baadaye. Kwa hiyo wamebakia wajumbe 13. Katiba yetu inasema kwamba ili mkutano mkuu, baraza kuu, kikao chochote cha ndani ya chama lazima kiwe na nusu, zaidi ya nusu ya wajumbe waliopaswa kuhudhuria katika kikao hicho. Kwa hiyo kama kuna wajumbe 13, hakuna quorum ya kikao. Na hapa walobakia 57, manake ili upate at least nusu lazima wawe wajumbe ngapi hapo? 25 plus 4 wanakuwa ngapi? 29 at least. Yaani uwe na wajumbe 29 kwa sasa hivi ndio kikao kinaweza kikawa halali. Lakini nje ya wajumbe 29, na kama utachukua wote wale 63 ambao walipatikana siku ya kwanza kutokana na mkutano mkuu wa mwaka 2014, basi wanatakiwa wawe wajumbe at least 32, na ambao ndio nusu column. Sasa kama hakuna nusu column hii, baraza kuu lipi ambalo limeitisha mkutano mkuu wa taifa wa chama cha wananchi CUF? Kwa hiyo ule ni ubatili tu ambao unaoendelea, na ndio maana mahakama kuu ilifuta wajumbe wa bodi ya wadhamini waliosajiliwa na RITA kwa kupata baraka za msajili wa vyama vya siasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.